Tulia. Tulia. Inuka. Inuka. Oa wewe. Chafika kwa bi mkubwa wake, tulia.
Jamani vipi sinulia?
Tulia, kashafika kwa bi mkubwa wake, inuka.
Imekuwaje? Imekuwaje jamani vipi kwani? Hey, jamani, jamani shida nini? Shida nini? Shida nini jamani?
Shida mwanao katuzingua.
Kafanya nini? Kafanya nini? Kafanya nini?
Tunamdai hela yetu 50,000.
Basi nitapeni 50,000 msinipigie kama hivi jamani, sasa hivi.
Eh, mapema sasa watu watatujichekeche.
Basi subiri nikawape.
Tulia, ngoja tutoe hela yetu. Wewe vipi? Huruma sio malezi. Tachukua kofia yenyewe kwanza ikoja.
Ashikeni hela yenu msinulie.
Eh, hapo baridi.
Mwanangu na bora kuniua mimi mamako jamani. Kila siku nakwambia neno moja usikii, kwani ona anavyokukuta hayo. Basi ngoja nikafanye upende hospitali, ngosubiri kwanza. Huyu mtoto tena kashaondoka jamani. Sasa itakuwaje tena na hali ile aliondoka nayo jamani, nitafanyaje mimi?
Kwa mke wangu, mimi nimekuita hapa, nataka nikuelekeze kitu kimoja. Swala la mimi kuoa sina maana kwamba sikupendi. Hapana. Nakupenda sana mke wangu. Tena nakupenda mno. Lakini ninapozungumza kwamba nataka kuoa mke mwingine, nina maana kwamba kuna wakati mke wangu unahitaji kusaidiwa baadhi ya mambo. Utahitaji, kuna wakati mwingine unaweza kuwa labda uko busy na kazi zako na nini, yule anakusaidia. Halafu kitu kingine, hii ni sunna mke wangu ambayo Mtume Muhammad ametufundisha.
Sawa, huoni kuna tatizo. Lakini swala la kuoa mke mwingine, unajua unaongeza majukumu. Una uwezo wa kutulisha sisi wote? Kama sisi tu hapa isipokuwa Ramadhani, kuna muda tunakosa chakula kuanzia asubuhi mpaka jioni. Zaidi zaidi unafanya harakati, unaenda nini kwa mama yako, unaenda kuomba msaada ndo tunakula. Haya, niambie ukimwongeza na huyo mke mwingine tutaishije hapa? Si ndio mimi utanisahau kabisa, utaegamizia kila kitu kule. Kwa sababu yule ni atakuwa mke mpya, anahitaji matunzo. Wewe huku tena utanisahau. Huduma zote utampelekea yule. Wewe uwezo unao?
Ndio maana nimekwambia wewe ni mke wangu na ninakupenda. Hii ni sunna, kwa sababu kila mwanamke anapokuwepo katika familia huwa anakuwa na nyota yake au na baraka zake. Kwa hiyo unaweza kuona mke wangu baada ya kuoa mke mwingine baraka zikaongezeka katika familia, ugumu wa maisha ukapungua, riziki zikaongezeka mke wangu. Kwa hiyo mimi naomba ukunjue nafsi katika hili, kwa sababu hata Mtume Muhammad alifundisha kwamba pale unapoona maisha yamekuwa ni magumu, oa. Maana yule anayekuja anakuja na baraka zake. Kwa mke wangu, kunjua nafsi yako.
Kwa kama ni hivyo, mtu akiwa wake wengi zaidi, matatizo yanapungua, riziki zinaongezeka, si ndio? Basi wewe oa. Lakini huyo mke ambaye utamuoa mfanye ndo awe mke wa kwanza, afu yeye ndo utamuongezea mke wa pili. Kwenye hiyo listi yako mimi nitoe. Na msimamo wangu pale pale, siwezi kubadilisha. Mimi nikisema ndio ni ndio, nikisema hapana ni hapana.
Twakushukuru Rabuka, Rabuka, Ramadhani tumefika, umetupa afya, ni wengi tumewazika.
Oya, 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 vipi sasa wanangu? Oya, vipi?
Acha mfuko wako hapa.
Twende, wekeni mpuka chini basi wanangu. Oya, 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 oya.
Hapo nyoka wala ndugu yangu.
Oya, mtu wangapi kwanza mmechukua shilingi 50,000 nalipa shilingi 15,000 ndo nini babu?
Sasa yako hapo
Oya. Moja mbili tatu, kama vipi baridi.
bali wenyewe
Oya. Oya, kila mtu ajikataa, kila mtu apite na njia zake babu, si ndio? Baridi.
Usitamani dunia kijana, Allah utuepushe na
Idrisa, ujio wangu mkubwa hapa ni kuhusu yule binti ambaye unahitaji kumuoa mke wa pili. Hivi Yule binti wewe unamjua vizuri kweli?
Shehe, kusema kweli yule binti simfahamu vizuri. Lakini katika mazingira ambayo tumekutana naye inaonekana ni binti ambaye hana shida yoyote. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Kaifa anta?
Alhamdulillah.
Je, binti mnakuwa mmezuia anaishi hapa.
Oh. Kwa hapa ndio kwao eh? Nashukuru sana kwa taarifa yako. Okay, sawa. Sasa tuongozane msikitini.
Ama kweli shekhe, uliona jalada la nje ila maandishi ya ndani hukufungua ukasoma. Shekhe, yule binti mimi nimekutana naye tena kwa mazingira niliyokutana naye kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Shekhe, yule binti hajui hata kujistiri shekhe. Kwa sisi Waislamu tunasema yule binti yupo uchi. Shekhe, yule binti kavaa kinguo kifupi kinaishia kwenye magoti shekhe. Kweli shehe, style ipo hapo? Ni mtihani sana. Ila si kwamba nazungumza haya ni kukatisha tamaa, hapana. Kwani hata maswahaba na mitume ililetwa kwetu sisi kwa ajili ya kutuelimisha na kutufundisha tuache mabaya na tutende yaliyo mema. Mimi nina imani hata yule ni mitihani tu ama ni mapungufu, kwani hata wewe una mapungufu na mimi pia na mapungufu yangu shehe. Si vyema kumkatia tamaa. Hivyo nachokusihi mimi hapa, tuendelee na process kama kawaida na umuoe mke wa pili, na imani utamrekebisha, kwani wewe dini unaijua vizuri shehe.
Basi sawa shehe, mimi nimekuelewa. Ila
Basi inshallah.
astaghfirullah. Una sijui kaenda wapi, kafunga mlango.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam. Mbona upokee simu?
Sijaisikia.
Hujasikia simu wakati umebeba mkononi?
Sijaisikia.
Ulikuwa umeenda?
Kuna sehemu mara moja hapo nilikuwa nimeenda.
Mke wangu, unaondokaje bila kuaga? Umefunga mlango. Eh? Umeanza kujichukulia maamuzi tu mwenyewe mwenyewe yani.
Kwani wewe ulipokuwa unataka kuoa huyo mke wa pili ulinishirikisha? Zedi zedi ulitoka, ulipopata wazo lako ukaenda kwa shehe wako huko mkaongea, ndo baadaye ukaja kuniambia. Si ulifanya hivyo? Sasa na mimi hivi ndo kwanza nimeanza. Yaani nikitoka natoka mwenyewe, sikushirikishi. Yaani na hivi ndo yaani kama ni movie basi ni trailer. Picha lenyewe kamili linakuja.
Kuolewa mwenyewe kama unataka kuolewa.
Hivi wewe unapata wapi ujasiri wa kuniambia hivyo mimi?
Kwani wewe ni nani mpaka usiambiwe? Wewe umekuwa nani mpaka usiambiwe?
Ina maana hujui kama mimi ni nani? Ina maana hujui kama mimi ni nani? Eh?
Ndio sijui ni nani kwangu.
Hivi wewe mtoto, eh?
Mtoto nani? Mtoto nani? Nimeshakwambia mimi sitaki kuolewa. Unaniambia kama nani?
Malaika, Malaika.
Malaika nini? Kaa kimya. Siongei na wewe. Tena ukae kimya, funga mdomo wako.
Hebu ni kaka yako.
Umesikia wewe?
Nimekulea pindi tangia mdogo wewe. Leo unanifanya unaniambia mimi sina akili.
Malaika, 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 hebu msikize kakako basi.
Koma wewe, mimi sina kaka ambaye ana akili kama malaika nini? Malaika nini? Unataka kuniambia nini?
Mimi nikome. Mimi nikome.
Ndio koma.
She, punguza jazba. She, tulia kwanza she. Naomba utulie, punguza jazba, huyu ni shetani she. Wewe muepushe shetani. She, naomba ukae chini hapa kwanza. She, naomba ukae chini she. Hebu muepushe shetani kwanza. Malaika, hebu msikize kakako.
Koma wewe.
Mbona unamdhalilisha kakako hadharani?
Naomba ukome. Mimi sina kaka mwenye akili za kizuchuzuchu za kidemu kama yule. Yaani yeye na mwanamke wako wana tofauti gani?
She, naomba ukae chini she. She, naomba ukae chini. Naomba ulale she. Naomba ulale chini. Naomba ulale chini she. Naomba tafadhali Malaika. Hebu jiangalie kwanza, kuwa na mwanamke mwenye utu basi. Huyu ni kakako afu unazidi kumtukana hadharani, huoni hata aibu?
Kome wewe. Humu ndani mimi siwezi kutoka. Si unanielewa? Huna mamlaka yote ya kunihamisha mimi nikatoka humu ndani. Humu ndani mimi sitoki. Siendi popote na hauna jeuri yoyote ya kunitoa humu ndani. Mimi sina kaka mwenye tabia za kidemu kama wewe. Kwangu ni mchumba tu Zuchu, unasikia wewe?
Malaika.
Mimi sio wewe wako unamfuga fuga humu ndani. Yaani wewe na mwanamke wako hamna kasoro.
Kwanza nashukuru shehe kwa kuja, kwa sababu huu ugomvi nishaongea na mume wangu sio mara moja sio mara mbili kuhusu ugomvi wake na mdogo wake, lakini wala hanisikii. Sasa kama leo umekuja, naomba hebu ongee naye tu, maana mara hii amefedhesha kama leo anagombana na mdogo wake, nani anafedheka kama sio yeye? Maana yeye anaonekana ndio hana akili.
Kwanza shehe, mimi nikupe pole. Hii ni mitihani tu. Allah anatugea na kutuangalia waja wake tuna imani kiasi gani. Shekhe, unajua kilichotokea leo ni kitu cha aibu sana. Hivi hadharani hivi watu wanawaona, mdogo wako yule anakutukana. Na hili swala mimi niliona kabla. Kama unakumbuka shehe, nilishakwambia mdogo wako nilimuona na nikakutana naye. Yule binti hana nidhamu, basi ndo kama hivi na nimezidi kujionea zaidi.
Lakini shehe, wewe mwenyewe umeona kilichotokea, mtoto mdogo kama yule anatutukana hadharani kama hivi.
Shehe, labda nikwambie kitu. Hili swala la kutukanwa lisikufadhaishe kabisa shehe. Kwani walitukanwa manabii, mitume. Nabii Musa alitukanwa sana na watu mpaka akafikia aume kumfata Mwenyezi Mungu na kumwambia, ya Allah, naomba atakayenitukana mimi umpe adhabu kubwa, ikibidi hata umpe kiama, basi umpe kifo afe. Lakini Allah akamjibu akamwambia hilo haliwezekani kamwe. Allah akamjibu Musa, ingawaje mimi tu niliowaumba hao wanadamu wananitukana, sembuse wewe niliyekuumba mimi. Sasa shekhe, mimi nakuomba kuwa na subra ili kutukana lisikuume sana. Mimi pia alinitukana na wewe ulishuhudia shekhe.
Na hivi lakini mimi nitaka kumpiga pale, kwa nini umenizuia na ukaniambia nikae chini?
Unajua shehe, mimi kila ninachopenda kukifanya napendaga sana kufuata mafundisho ya mitume walichokifanya enzi hizo. Kila nilichokifanya pale si kama nimekibuni tu, hapana. Ile ni kutokana na mafundisho ya Mtume. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishawahi kutufundisha swala kama lile. Endapo utakapomuona mtu ameghadhibika, yani ameshikwa na hasira sana, inatakiwa kama amesimama anashauriwa awe akae chini, Si unanielewa shehe? Na kama alikuwa amekaa chini na ameghadhibika, yani ana hasira, basi unatakiwa unashauriwa umlaze chini, umwambie alale chini. Bwana Mtume alitufundisha hivyo na maana kubwa sana. Kama vile ulivyokuwa umeghadhibika shehe, ulikuwa na hasira sana. Na pindi mtu anapokuwa na hasira kama vile, huaga ni shetani anatumia nguvu kubwa sana, anatembea sana kwenye mishipa ya binadamu na anakufanya unakuwa strong. Pale ungeshikwa na hasira zaidi, ungempiga hata ngumi mdogo wako. Tungekuwa tunaongea habari nyingine shehe, ulikuwa na hasira sana. Na ndio maana nikaamua kutumia busara na kutumia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikakwambia shehe, kaa chini. Nilikuwa na imani na ndivyo tulivyoshauriwa, utakapokaa chini itakuwa wewe huna uwezo wa kurusha ngumi na kumjeruhi yule mtu mpaka ikafikia kiasi cha kumuumiza ama kumtoa uhai. Na nyingine tena nikakwambia lala, nilikuona nimekuweka chini, lakini bado shehe umeghadhibika, ulikuwa na hasira sana. Nikafata hadithi na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikakwambia shehe lala. Pale utakapokuwa umelala itakuwa ni ngumu sana wewe kuvuta ngumi na kumjeruhi mdogo wako. Hivyo nilifuata tu mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio kadhani labda nilifanya vile ni tofauti. Na hata wewe pia nakushauri, utakapomuona mtu ameghafilika kama vile ana hasira, jaribu kumtuliza kwa njia kama ile nilivyokutuliza. Si umeona shehe umetulia na yakapita, mdogo wako akaondoka. Ila shehe, kikubwa ni kumuomba sana Allah.
Sasa mke wangu, hebu andaa iftari. Mimi naenda kuwaita mashehe wenzangu ili waje wafuturu hapa.
Sawa mume wangu, hamna shida.
Haya.
Ya Rasulullah, Ya Rasulullah, you teach us.
Aje shoga, mimi nimechelewa kurudi wewe.
Nilikuona umechoka nikakuacha zangu nikarudi.
Shoga yako basi na yeye. Ah! We baba we, wewe. Shehe. Ah ah. We, unapita tu kama utuoni. Eh? Ehe. Shehe. Nini kilichokusibu wewe ukanyanyua miguu yako ukamfuata wewe shehe mwenzako ukamwambia aje nipropose mimi ni nini?
Astaghfirullah. Malaika, jistiri kwanza ndipo tuweze kuongea.
Ah, subiri. Subiri. Haina shida shehe. Nipe nguo. Shida sikuvaa nguo tu. Hapo vipi?
Nisikilize kitu kimoja Malaika. Kwanza umependeza ukijistiri kwa namna hiyo. Sasa Malaika, nataka nikwambie kitu kimoja. Ujue ni mwanamke ambaye dunia imekuchanganya na imani una uwezo mkubwa wa kubadilika. Na mimi nataka ubadilike, uwe mwanamke mwema, mwanamke wa Kiislamu utakayezishika nguzo tano za imani.
Wewe baba wewe, subiri. Koma. Yaani mimi naitwa Malaika. Sawa eh? AKA mama mmoja ambaye akienda, yaani akienda ruti moja tu anakulisha wewe na ukoo wako mzima. Sikiliza nikwambie shehe, mimi siwezi kuolewa na wewe, siwezi kuwa na wewe. Kwanza huwezi kunitunza. Hadhi yangu mimi na yako babu haviendani. Yaani mafuta na maji ni mbali mbali, nikome wewe shehe, sawa eh? Hata kuvaa mtandio sio kama nimevaa kwa kupenda, nimevaa tu ili nikuchame, si unanielewa? Naomba nikome.
Ukiona njia ya heri utaifata ya heri, na ukiona njia ya shari utafata ya shari.
Shemeji subiri. Na waangalia tu mnavyolopoka lopoka hapo.